Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro amekuja kujipata taabani baada ya kutoshiriki kwenye upigaji kura wa Finance Bill ya mwaka huu 2026 2027. Ni nini ambacho kilimsababisha yeye asishiriki kwenye hii Finance Bill? Ni kiongozi ambaye watazamaji wangu wananchi walikuwa wanamwamini, walikuwa wanamtegemea kwa sababu ya vile ambavyo alikuwa akisimama na wananchi, vile ambavyo amekuwa akipinga hii serikali ya Kenya Kwanza. Lakini dakika ya mwisho, watazamaji wangu, wananchi wanahisi ya kwamba wamesalitiwa na Ndindi Nyoro. Mbona hakupiga kura? Mbona akakwepa dakika za mwisho ambapo wananchi walikuwa wanamhitaji zaidi? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu, ningependa kuomba kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, baada ya mbunge wa Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro kutoonekana kwenye bunge la kitaifa na kushiriki kwenye upigaji kura wa kukubali ama kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2026, wananchi wamekuja kugundua ya kwamba huyu ni kiongozi ambaye hawawezi wakamwamini kabisa. Na baada ya Ndindi Nyoro kugundua kwamba mambo kwa ground sio mazuri, akaamua kujieleza kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook. Kuna ujumbe fulani ambao ameweza kuandika pale akielezea wananchi kwa kiundani ni kwa nini hakushiriki kupiga ama kukataa finance bill, alikuwa wapi, ni nini hicho ambacho kilimwezesha yeye asishiriki kwenye ili zoezi kubwa, zoezi la kihistoria la kusimama na wananchi kama vile ambavyo amekuwa akisimama na wao. Sasa watazamaji wangu, nataka niwasomee huu ujumbe kwa Ndindi Nyoro ambao hata baada ya kuandika wananchi wamepoteza imani na wao kabisa. Hawawezi wakamwamini, wanamwambia yeye ni msaliti, wanamwambia yeye ni kibaraka wa William Samoei Ruto, wanamwambia yeye ni mole, anajifanya ako na wananchi, lakini kwa upande mwingine anaendelea tu kumfanyia William Samoei Ruto kazi. Hapo jana watazamaji wangu, baada ya kuona ya kwamba finance bill iliweza kupita, ndio aliweza kuvunja kimya, akasema ya kwamba alikuwa ametoka nje ya nchi, lakini bado ataendelea kusimama na wananchi waendelee kutetea haki zao na kupinga uongozi mbaya chini ya serikali ya Kenya Kwanza. Aliandika na kusema, wadosi wa Kenya wote, I come in peace and humility. The vote for the finance bill happened yesterday. Disappointingly, I was not in parliament. I traveled out of the country on Wednesday evening for engagements that could not have been postponed, but no explanation should absolve the blame. As for the feedback we have received from all Kenyans, we take it with humility. All the feedback will go a long way in making us better as we discharge our duties in Parliament and outside in service to the great people of Kenya. We have always been available and forthright in debating both the Appropriations Bill and the Finance Bill in the committee and on the floor of the House as a commitment to giving a different and alternative view. This has also been an important platform of informing Kenyans on the things that affect them, the business, investment decisions, and the economy in general. Whereas this is important, we also must acknowledge the fact that Parliament is in an unprecedented phase where both the majority and the minority leadership are on the same side, thereby making it difficult to effectively act as an institution of oversight. That's why we choose to do it both inside and outside. On the proposals we had on reducing fuel prices, we had the opportunity to appear before the relevant committees. Unfortunately, the Finance Committee did not include the proposals in their final report. The alternative that was left was that of initiating a private member bill. However, this was deemed as a money bill and could not be carried as an amendment in the finance bill of the floor. It had to take its own course. The guidance from the relevant offices in Parliament was that the that we initiate the process after the finance bill process, since most officers of parliament and especially the Parliament Budget Office were engaged in the process of finance bill and appropriations bill. The process will now continue on a different path. I have taken time to read the feedback from Kenyans, and it is clear that we carry an immense responsibility that we should always give up to. We are glad that together we have achieved many things through debate, talking about them in forums and media and sharing information, to cite just two. In December, we were able to speak forthrightly about the plan to hike school fees for day secondary school. The plan was shelved, not by the involvement of parliament, but by the government, knowing that Kenyans were aware. Earlier this year, we took up the issue of the 15% GOK sale of Safaricom shares. While the majority of numbers prevailed in parliament, the judiciary sided with our view and money has never changed hands. The sale has never been effected. We have taken it upon ourselves to tabulate, collect, and analyze economic related information, which we always quietly and gladly share with leaders both in parliament and outside for better oversight and alternative viewpoints. Personal comfort would call for us to be quiet at critical moments, but it is unpatriotic to seek comfort over what is right. As human as we are, we are far from being perfect, and we will always seek to learn from the feedback we receive. Asanteni sana. We are Africans and Africa is our business. Huo ndio ujumbe wake ambao aliuzungumzia hapo jana, na amejieleza kweli kwa kirefu, watazamaji wangu, akijielezea ni kwa nini hakuweza kushiriki na ni kwa nini ile finance bill iliweza kupita, na amesema ya kwamba cha kwanza mnastahili kujua both the majority and the minority sasa hivi kule kwenye bunge la kitaifa wako kwenye upande wa serikali, na kwa hivyo inakuwa ni vigumu kuwashinda wakati wa kupitisha hii finance bill. Unaona hata vile ambavyo idadi kubwa iliweza kupiga kura kukubali hii finance bill ya mwaka huu 2024, 2026, 2027. Lakini swali kubwa lenye Wakenya wanazidi kujiuliza ni yeye kutoshiriki kwenye hiyo finance bill. Kweli ni kiongozi ambaye wa kuaminika? Kama kuna kiongozi ambaye, watazamaji wangu, ako na kipindi kigumu sasa hivi kujieleza ni Ndindi Nyoro. Unaona bado anazidi kujieleza, lakini pale comment section wananchi wanamwambia hapana, wewe ni kibaraka, wewe ni msaliti, mbona hukuingia pale tujue umepiga yes ama umepiga no. Sasa viongozi kama Ndindi Nyoro ambao wanaendelea kujiimarisha kwenye ulingo wa kisiasa, huenda pale 2027 imani yao ikapotea kutokana na wao kutosimama na wananchi kipindi kile wanawahitaji zaidi. Unaona sasa hivi kumekuwa na mambo ya mafuta kuongezeka. Kwa kweli Ndindi Nyoro amekuwa mstari wa mbele kusimama na wananchi, kuwaelimisha, je, serikali inastahili kuongeza ama kupunguza. Ndindi Nyoro amekuwa akiexpose mambo ambayo yanafanywa na serikali ya Kenya Kwanza kwa manufaa yao wenyewe, bali sio kwa manufaa ya wananchi. Sasa wewe mtazamaji wangu, sijui kuna maoni gani kuhusiana na kimya cha Ndindi Nyoro na vile ambavyo yeye aliweza kutoka hapa nchini Kenya akaenda nchi ya nje wakati wabunge walikuwa wanapiga kura siku ya Alhamisi kupitisha ama kukataa mswada wa fedha wa mwaka wa 2026 2027. Mnaona kweli Ndindi Nyoro ni kiongozi wa kuaminika, na tukiendelea mbele, unaona kweli wananchi wataendelea kuwa na ile imani ambao walikuwa nayo kwa Ndindi Nyoro baada ya kuwasaliti kwa kutoshiriki kwenye upigaji kura wa finance bill. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msene bado watazamaji, nitakuwa na hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.